Ng'ombe 40 basi atatoa musinna, yani ng'ombe aliyetimia miaka miwili. Sasa hii hesabu ukiangalia utasema he, ni ndogo sana, yani unachomiliki ni kikubwa, lakini unachotoa zaka ni kidogo, na ndo zaka. Lakini hicho hicho kama hujawa na imani, basi hiko pia utakiona kikubwa mno, utasema chote hiki nitoe, ng'ombe wangu sitoi bure. Huo ni upande wa ng'ombe. Ama upande wa ngamia, huo ndo una hesabu ndefu kidogo. Upande wa ngamia sasa, ngamia uanze kumiliki watano, na ngamia ni ghali kwa sababu wao na wakubwa ni ghali. Ngamia ukianza kumiliki watano mpaka tisa, watano mpaka tisa, utatoa mbuzi mmoja. Hutotoa ngamia, utatoa mbuzi mmoja. Ukiwa unamiliki, kwa hiyo ukiwa unamiliki ngamia 6, ukiwa unamiliki ngamia 7, ukiwa unamiliki ngamia 8, ukiwa unamiliki ngamia 9, zaka yako wewe mwaka mzima utatoa mbuzi mmoja. Na kuanzia ngamia 10 mpaka ngamia 14, kuanzia ngamia 20 mpaka 24, ngamia 20 mpaka 24, ukiwa unamiliki kiwango hichi cha ngamia, basi wewe mwaka mzima utatoa mbuzi wanne. Ngamia 20 mpaka 24. Ngamia wengi, ukiwa ngamia na 22, 23, maana ni ngamia wengi, kiwango kikubwa pia cha pesa unamiliki hapo, ndo maana yake. Ukiwauza hao pesa kuu nzuri unapata. Sasa mbuzi wanne tunajua bei ya mbuzi. Bei ya mbuzi sijui 100,000 mpaka 80,000 kwa sasa. Labda mbuzi hupanda bei zile siku za, lakini mbuzi za Eid al-Adha, lakini mbuzi kawaida yake 80, 90, wanne unatoa. Ngamia wote hao kuanzia 20 mpaka 24. Sasa hesabu ya ngamia namna inavyotolewa ngamia zaka ni kwamba unapomiliki ngamia kuanzia 25, kuanzia 25 mpaka ngamia 35 unatoa ngamia anayeitwa Bintu Makhadh. Bintu Makhadh kaitwa Bintu Makhadh manake ni mtoto wa ngamia mwenye uchungu wa uzazi, manake kama kwamba kakisiwa ni ngamia ambaye mama yake anaanza kushika ujauzito mwingine. Lakini kiufupi Bintu Makhadh ni ngamia mwenye mwaka mmoja, aliyetimia mwaka mmoja anaingia wa pili. Tukisema anaingia wa pili tunasisitiza kutimia kwake mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio hesabu ya ngamia, hiyo hesabu ya zaka hiyo ya ngamia kuanzia 25 mpaka 35 utatoa Bintu Makhadh. Ina maana kuanzia 36, kuanzia 36 mpaka 45 unatakiwa utoe ngamia anaitwa Bintu Labun. Bintu Labun maana yake huyu anakisiwa kama ni mtoto wa mama anayenyonyesha, lakini kiufupi ni ngamia aliyetimia miaka miwili. Ni ngamia aliyetimia miaka miwili utatoa kuanzia hapo. Sasa kuanzia 46 mpaka 60, kuanzia 46 mpaka 60 hapa sasa utatoa ngamia anaitwa Hiqa aliyetimia miaka mitatu. Miaka mitatu kamili hiyo Hiqa. Kuanzia 61 mpaka 75 utatoa ngamia anaitwa Jadhaa. Jadhaa maana yake ni wa miaka minne. Sasa kuanzia 76 mpaka 90 kwa unamiliki utatoa binti labuni wawili. Binti labuni wawili, ambao binti labuni tumesema ni wale ngamia wenye miaka miwili wawili. Na kuanzia 91 mpaka 120 utatoa hiqatan, yani hiqa wawili. Na hiqa tumesema ni ngamia mwenye miaka mitatu. Huo ndo utaratibu. Alafu baada ya hapo kila kwenye ngamia 40 utatoa bintu labun mmoja ambaye ni ngamia mwenye miaka miwili, na kila 50 utatoa hiqa ambaye ni ngamia mwenye miaka mitatu.